Hii anavaa au?
Humu tu.
Eh?
Nishika.
Basi ngani nishike.
Sisi ndo mabingwa kutokana mamba na mtoto kwa. Bana kesho Godi.
Hapo.
Yaani usiku nipate massage ya kutosha sana.
Hali vipi?
Safi, niambie bwana.
Shwari, sio siri tena. Ile chopa tumeiona.
Umeiona eh? Na nimewaambia wananchi usiku huu akisikia kelele kwenye mabati, wajue ni mimi nimekiwasha chombo. Yaani hapa mkitawanyika naenda kupiga gia. Nikiweza kukiweka hapa. Yaani mkisikia kelele usiku inaonekana kaka. Gia zinaonekana na mzungu nimemwambia tumekubaliana. Yeye adi na gia juu, mimi na di na gia chini. Yeye atapandisha, mimi nashusha.
Na una maeneo yako?
Mimi na maeneo yangu. Kwa mfano mzungu hajui location. Kwamba kimo cha mbuzi ni wapi, sasa ndo mimi naingia. Gia chini. Tap! Kesho ndugu yangu kuna maeneo kimo cha mbuzi, yani hapa. Ngoma nashusha. Wanaona bwana vipi? Sasa unajua uzuri chopa haina kielele. Nikisogea nafika kichwa, kwa bidi ukae kule mita 100 afu sisi tunatamba huku. Kwa hiyo gia za chini zangu, mzungu za juu.
Umeonaje lakini kwanza chopa yenyewe? Sababu ulikuwepo ndani.
Chopa iko safi kabisa ndugu yangu, chopa iko safi kabisa na tumepata pia dereva ambaye yule rubani tulimpata na yeye kama ana uyanga yanga hivi, ana uyanga yanga kwa sababu ulisikia
Ni kwamba awe tuje Somani mwananchi mwenzetu.
Yani kuna muda ameizungusha pale baharini kapiga msele. Alipiga msele baharini kama anataka kuanguka faka inua hivi. Nikamwambia vipi, akamwambia na test kesho. Unajua kesho Kariakoo watu si wengi. Kwa hiyo alikuwa na test namna ya kukwepa watu pale. Kaambia wewe mtu wetu wewe. Wewe tumekupitisha.
Wewe umo.
Kwa hiyo kesho bana kazi ipo. Asubuhi mapema tu mtaona balaa. Yaani wananchi wanatakiwa wawahi kesho Benjamin Mkapa mapema ili burudani zikianza wasiwe mbali. Wanatakiwa wawahi kwa sababu chopa itakatiza pia katika hatua yake, itakatiza hapa mapema kama saa 6 hivi kuangalia wananchi, alafu itaendelea hatua zake. Kuna safari moja hapo ya lisali moja tutakwenda tutarudi. Ni hapo tu.
Ile 1.5 ile.
Si atanishe.
Hii kumbe iko serious hii.
Hii mnajua utani?
Watu walijua kwenye
Mzungu ameniambia lisali moja tu hapo, mimi nakwenda na kugeuka. Kwa hiyo nikamwambia ina shida. Tukishamaliza Dar es Salaam tunamkanda kama Simba. Atainua ya juu tunakwenda A town, afu mimi nitashusha chini. Kwa hiyo tutapiga titititititi. Kwa hiyo watu wa Arusha kesho wajiandae na watu. Ya kama kifo she, huwezi kuikimbia ya kama kifo itashuka pale tata kama inakuja kwa ujumbe.
Wadudu wajiandae.
Ya tushafika. Ndio mwenyekiti natua hapa bana. Shapeleka mzigo kule. Lazima kombe litembee kesho Dar es Salaam. Litembee watu walione.
Sawa sawa. Ali kwa ambaye hayupo hapa, inapaswa ajue kinachoendelea hivi sasa Benjamin Mkapa.
Sasa hivi ni zoezi la test mziki, yani kuangalia quality ya sound ambayo tumeifunga humu ndani, na wamekuja baadhi ya wasanii hapa, wamekuja baadhi ya ma DJ wa wasanii, lengo ni kutest. Tunataka sisi tufanye party kubwa ya kihistoria. Kwa hiyo party kubwa lazima iendane pia na quality ya vitu vyenyewe. Sound tunayoifunga hapa haijawahi kufungwa Benjamin. Nyinyi mmetembea? Zimefungwa speaker karibia 30 humu. Kila imezunguka.
Kuzunguka uwanja.
Kwa hiyo utapokaa kesho utapata burudani. Lengo ni kuhakikisha tunapata vitu vyenye viwango vya juu. Kwa hiyo zoezi la kutest sound inaendelea sasa hivi na wasanii baadhi wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sio msanii unaimba basi inakuwa tena kama unapayuka. Takiwa kidogo unaimba kidogo sauti ndio inaenda jaa. Kwa watu wengine wakisha kipaza, si mnaonaga?
Kuna watu wa
Mtu anaongea anapayuka, hapo muziki mbovu.
Kwamba kuna ambao walikuwa wanapayuka hapa kwa sababu ya muziki.
Alikuwa anapayuka, mtu anaonekana sauti kinapepepea kama kinakatakata hivi. Muziki unafunga muziki 30,000. Unafunga muziki mkubwa huo. Tutakiamsha kesho hapo. Wala msiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Kwa hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kimeshatoa majibu ya asilimia ngapi kwamba bonge la show linakwenda kufanyika kesho?
100%. Muziki umewashwa hapo, tumeusikia, tumecheza na engineer ametuambia hiyo tu bado kuna vipimo vyake atakayofanya akiwa mwenyewe. Unajua nao engineer hawa. Yaani kuna nataka tukae akae mwenyewe asikilize vizuri. Hata kuharibu pia kazi yake huyo bwana. Kwa hiyo tunaamini kufikia kesho asubuhi quality ya muziki itapatikana humu ndani. Hivi mmezunguka mkaziona speaker, mmeonyesha Watanzania speaker za humu ndani.
Tumeziona. Mimi binafsi nimeziona.
Ni muziki kweli. Yaani sisi kesho tunakuja kama kwenye tamasha la Fiesta hivi. Yaani tunakuja kujimwaya mwaya tu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza Yanga inageuza Fiesta kwenye mpira.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza yaani Fiesta inakuja kwenye football. Kwa mara ya kwanza.
Yaani Ali, labda nikusaidie kidogo hapa.
Dakota.
Hii sound ambayo mmeisikia hapa sasa hivi nyinyi mmeona imepitiliza. Ali hujafika, zimewashwa speaker za upande huu tu.
Halo.
Kule bado.
Yaani ile ng'ambo ya kule bado.
Kama tunabishana engineer yule pale.
Awashe tena.
Akamuulize kawasha mpaka wapi? Yaani ukienda kule mwisho
Eti engineer. Za kule hujawasha? Bado kule? Zile za upande wa kule?
Basi. Umesikia kuna baadhi.
Kosa hili.
Baadhi huwa zinaanzia 3, 4, 5, 6 mpaka 10
Sijawasha.
Na bado uwanja unatitia hivi.
mpaka 30 eh?
Kwa hiyo tulio katika speaker 30 zimewashwa 4 tu.
Na kwa nini speaker 30? Kwa nini speaker 30?
Tumezingatia ubingwa shehe.
Cheka, lakini ubingwa 30.
Hesabuni nyinyi mjahesabu. Ziko speaker 30.
Ni ubingwa wa 30.
Sisi tumezingatia kila kitu. 30 mkizihesabu mtaziona huko. Na zimewashwa tu 4 saizi hapa.
Na 30 unajua?
Lakini
Zikifika zote hizo kesho ndani humu. Hatari humu kesho.
Watu wanajiuliza Harmonize kuonesha.
Yaani wewe ndio una wasiwasi au watu wana wasiwasi?
Watu wamekuwa wakijiuliza atajigawaje Harmonize.
Watu wanajiuliza. Harmonize, jambo la kwanza inabidi mlielewe. Harmonize ni shabiki wa kulialia kugaragara wa Yanga. Kesho ana jambo lake na sisi kama Young Africans tumemsupport kwa upande wetu. Anakwenda kuzindua albamu yake kesho na tukio lake amewaambia kabisa laanza saa 1 laisha saa 4. Amesema akimaliza tu tukio lake tutachagua tumfuate na chopa. Sasa ndege si ya kwetu, tumfuate na chopa aje hapa. Kwa hiyo baada ya sisi kuruka ruka sana hapa na kina Mbogo, tumeruka sana kina Sajay, baadaye baadaye hivi ndio jeshi anakuja hapa. Yaani tunavyokwenda kubadilisha siku ile. Pap, sisi tunakesha, kwa hiyo siku inabadilika pale ndio jeshi anakuwa anaingia hapa.
yeye anakuja kukesha hapa.
Kwa hiyo yuko na energy ya kutosha, yani kwamba jambo lake limeisha. Asante, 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 asante.
Yo yo yo.
Jambo lake limekwisha, anakuja hapa.
Tumemwona pia na Marioo eh?
Marioo, yes, Marioo pia anakuja.
Naye ameconfirm.
Atakuja Marioo.
Badi.
Badi hiyo.
Atakuja hapa kesho Marioo na nini vile vidude vya maziwa vya watoto watakuja kunyonyeshia humu humu.
Mbaya.
Mtoto wake kile.
Vile vinini vile vya nini?
Nyonyo.
Yaani tumwambia usiache familia nyumbani. Kwa abebe mke Paula, abebe mtoto na maziwa. Yaani Marioo hapa akipiga hakuna matata, huku mama naye anampa mtoto
Maziwa. Paula.
Paula naye na kwa hiyo tumechukua familia nzima. Yaani ukishakuwa mwana Yanga, wewe imagine Marioo anakuja na familia yake yote na maziwa anabeba. Wewe mwana Yanga uko zako nyumbani unashindwa kuja Benja. Unajua mpaka sasa hizi sielewi kama kuna mwana Yanga eti hajakata tiketi mpaka sasa hizi. Yaani nasubiri kesho uanze kuna kimbizano wakati kwa njia ya simu tiketi zinauzwa. Kesho alfajiri unaweza ukaamka mapema tu ukawahi kwenye vituo Gwambina hapo ukaenda Jangwani pale ukapata tiketi yako mapema. Yaani usisubiri kesho familia yako iteseke. Asubuhi tuma hata mkaka wa jirani, bwana kanitafutie tiketi 8. Nachukua mimi watoto wangu na mamko nitakwenda naye Benjamin Mkapa.
Benjamin.
Ni siku ya kufurahi kesho. Yaani mtoko ambao mwana Yanga yote anatakiwa aje enjoy. Kwa hiyo kesho tutaenjoy humu ndani inshallah.
Sawa. Baada ya hili burudani la huku kuna burudani la kwenye pitch hapa. Tumeona kwenye mazoezi pale Aziz Ki karudisha ile bridge tena. Kama ni ile sikukuu, ni kama kweli ni sikukuu maana yake kesho hii.
Yes, na mimi nilikuwa nazungumza naye pale Azize. Ameniambia mimi nishaye kudanganya, nikamwambia hapana. Aliuliza ile swali, nishaye kudanganya? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa kesho acha nimwekee siri.
Kwamba
Acha nimuhifadhie siri yake.
au ni kwenye zile
Ila niwaambie wana Yanga. Kesho sisi tunacheza mechi. Hivi uliangalia Yanga kucheza na Belouizdad? Uliona ile Yanga ya Belouizdad? Si ndio Azizi alikuwa na bleach ile? Tunakwenda kuirudia ile Yanga. Kwa hiyo Tabora kama uzito wake ni wa unyoya, amekutana na Alexander Usyk, heavyweight champion kesho. Tunakwenda kuboost hivi. Tunakwenda kuboost ile ya Belouizdad ile. Kwa hiyo kama hataweza kushikilia bomba.
Mama.
Tulivyoambia hii humu tunie mkoa mjaelewa hii humu ni nini? Sasa ile humu tu Tabora naye ataifili humu.
Japo yeye alisema kwamba kuhusiana na kupewa ubingwa hiyo ni ya kwenu. Wao wanachokitaka ni alama 3.
Nani?
Tabora yule.
Tabora. Na sisi tulikuwa kweli hatuna shida ya pointi 3.
Christina pia msemaji wao akasema.
Sisi Yanga sio shida zetu pointi 3. Tushavuka hizo level. Christina Tabora yuko dhaifu hali huko mkiani. Pambania kubaki. Kuna wengine wanapambania nafasi ya 4, nafasi ya 5, nafasi ya ngapi, yuko mwa tatu hapa, yuko mwa pili hapa, wote wanashindania nafasi zao. Umeelewa bwana? Sisi point 3 sio mchongo wetu. Sisi mchongo wetu ni goli 10. Kama anataka point 3 ajiandae kuifunga Yanga goli 11. Tumekuwa wazi sisi. Sisi kesho tunataka goli 10.
Mtu anataka point 3 aje afunge goli 11. Yaani Diarra akae 1 2 eti 11. Kwa hiyo anataka point 3 tumzuie achukue. Sisi nataka goli 10. Basi.
Benjamin Mkapa goli 10.
10 tunataka kesho goli 10. Maana mechi ikianza tumekubaliana na Yanga. Mechi ikianza tunainuka wote hapo. Belouizdad hiyo. Tulikuwa tuna force matokeo, tuna force kesho. Sasa kesho hatu force point 3, tuna force magoli. Kwa hiyo kama tujoka tunarudisha mpira kati. Kamba mpaka tushana sasa hapa waandishi hawataweza kuandika tena vita inaendelea. Vita imekufa. Ndio headline ya kesho.
Ko hilo ndo
Yaani hilo ndo headline ya kesho kwamba vita ile imekufa. Azizi amechukua viatu na socks. Kesho.
Ndio lengo la goli 10.
Hatufichi sisi mambo yetu saa hizi. Hatufichi.
Ali, kuna picha ya mchezaji ambaye ana trend sana mtandaoni na ile story ni kama vile imerudi tena baada ya muda fulani hivi ilikuwa inapostiwa sana, sasa tena imerudi tena.
Mchezaji gani?
Postiwa sana, anahusishwa kwamba deal done.
Nani?
Clatous Chota Mwamba.
Ndugu zangu.
Au ndio wapiga hela.
Yaani ndugu yangu sisi yani tuache kuwaza sherehe letu hapa. Tuache kuwaza pati letu hapa. Tuache kuwazungumzia wachezaji wetu hapa. Tuwazungumzia watu wengine kweli ndugu zangu. Yaani tuagee mileage hapa. Kweli? Hapana. Hem, tuacheni kwanza Yanga tu enjoy. Tufurahi kwa siku ya kesho. Mengine hayo sio mchongo wetu.
Kajua Bruno labda.
Mnataka kutoa mileage.
Bado ule ambao kesho mashabiki wa Yanga watapewa nafasi ya kumuuliza swali rais wa klabu.
Utaratibu ule sikudanganya. Utaratibu kesho watu wawili ambao watazungumza mpaka sasa ni mwakonfirmia nyie. Atazungumza rais wa Yanga. Dakota Mike sipo hapa. Atashika rais wa Yanga, mike moja itakuwa iko juu hapa. Mwanachama wa Yanga mwenye bahati kesho atashtuka yeye, atapewa mic, atauliza. Hiyo unajua huwezi kuijua hiyo. Hiyo ni surprise. Utapokuwa umekaa kumbe kuna mtu ana mic pale. Muda wa maswali ukijitafuta unapewa hii hapa. Kwa hiyo unakuwa umebahati. Kwa mwana Yanga unayekuja kesho Benjamin Mkapa, andaa na swali lako moja tu la kumuuliza au ombi.
au ombi
Na engineer ni mtu safi. Mtu kama ataomba hapa tumlete Philippe Coutinho atakuja. Yaani wewe tu mwana Yanga andaa swali lako ili engineer akiwa anaongea swali likiwa wewe kuuliza, uulize kwa wana Yanga wenzako wote. Bwana engineer, mimi sina swali, mimi nina ombi.
Namtaka Cole Palmer Chelsea.
Unauliza na engineer anasikia. Mtu wa pili kuzungumza ni Stephane Aziz Ki.
Okay.
Naye atazungumza hapa.
Surprise.
Atazungumza na nyinyi na wananchi kesho hapa naye. Kwa hiyo na wewe mwanachama unayekuja kesho andaa swali la Azizi.
La Kiingereza.
Sasa hapo utajua wewe. Wewe hata la Kiswahili tutamtafsiria Azizi. Bwana mwanachama anauliza, mbona leo umeweka bleach kwa mfano? Mbona leo umeweka bleach? Azizi anajibu. Mwanachama anauliza, ukicheza msimu ujao wewe na Macha itakuwaje? Hao ni maswali.
Umu tu.
Ukianza watu wanasema wewe na Macha hamwezi kucheza timu moja. Okay, mkikaa wewe na Macha timu moja itakuwaje? Ataelezea Master Key kwamba mimi kushoto, Macha kulia. Kwa hiyo ta la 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 la. Humu tu.
Humu tu.
Nacheka lakini naogopa.
Tumalizie Ali kwa hili. Leo Zanzibari.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Wameanzisha maneno kwamba Azizi anamaliza mkataba anaondoka.
Anakuja.
Lakini nataka niwaambie, tunzeni hii sauti yangu. Kati ya sisi na wao atakiondoka atajulikana. Kuna mmoja lazima ataondoka.
Hajaelewa.
D2.
Hajasoma.
Kuna mmoja ataondoka. Tutajua mwisho hapo. Sisi mnasema wanaomaliza mkataba kuna mmoja ataondoka amfuate mwenzake, atakayemfuata Tulieni.
atajulikana.
Anashangaa.
Hadi tutajua. Si mmetaka tushindane? Atakayemfuata mwenzake, yani hasi na chanya itakayovutana hapo itakayokuja kwa mwenzake tutakuja kuona.
Mwisho wa Sawa, tumalize na ile.
Tuwe na subira. Yaani wanachama wa Yanga kwanza leo wamejisajili wanachama wangapi? Ibra si yuko wapi?
Ibra yuko nje.
Wanachama wa Yanga wameniambia. Ibrahim yuko wapi? Nitie bwana Ibra.
Ibra.
Wanachama wa Yanga leo wamekuja Jangwani wakasema, mwenyekiti, jana tumekusikia umesema ili Azizi na wachezaji wetu wabaki tulipe ada zetu. Tumekuja kulipa ada. Lakini tunalipa ada hizi hawa wetu wabaki na kuna mtu mmoja aje. Kwa hiyo the more wanachama waendelea kulipa ndio mambo yetu yanakuwa safi kabisa.
Kwa mwisho wa siku anaweza akabaki na akaja mwingine.
Mkurugenzi huyu, mkurugenzi. Bwana, baada ya sisi kutoa tamko jana kwamba jana juzi kwamba ili tubakishe wachezaji wetu kwenye timu yetu wanachama watakiwa wajisajili. Mwamko umekuwaje leo? Leo peke yake.
Young Africans ina database bana, ngoja kidogo hapa tu retrieve data.
Neno ku retrieve umeelewa?
Yes, kurefresh.
Sio kurefresh.
Wamejisajili watu 1771.
Weka mjomba, nyuma sikiza mjomba.
Humu tu.
Hela ficha. Waandishi, kamera zinavuta. Hawa ni leo tu.
Alafu ukivuta hivi. Hela tufiche kidogo.
Hela ficha, hela ficha.
1700.
Wangapi hao?
Hii ni database ya wanachama, unaweza kuisoma popote pale.
1771.
Haya.
Leo hiyo.
Zoom.
1700.
Hawa ndio wanayanga ambao walisikia wito wa mwenyekiti.
71.
Sasa mwenyekiti, tunataka timu yetu iwe bora, timu yetu wachezaji wabakie na tuletee mtu wetu. 1770. Sasa hii zidisha mara watu hawa. Hawezi kuelewa.
Na mamilioni wako hapa hapa, unaweza ukawachambua hapa chini. Na hii inakuwa inaonyesha wapo wapo ambao wamepitia mabenki hapo, ukiangalia hapo unaweza kuona.
Wale wa milioni moja
Wako ambao wamepitia NMB Bank, wako ambao wamepitia CRDB, wako ambao wamepitia NBC ambaye anatupa kombe letu kesho, wanaonekana hapa.
Yanga hiyo.
Wako ambao wamekwenda kwa mfumo wetu wa Yanga mama, wako 1400.
Au leo tu hao.
Leo tu waliokwenda NMB wako 182 kila.
Nawaambia kama kuna kiongozi mwingine wa timu yote Tanzania ukiondoa Yanga ukamkuta na simu yake ana data kama hizi, njooni mnipige mniue hapa. Kiongozi yote. Sisi Yanga tumeanzisha mfumo, mwenye mkurugenzi. Mabenki haya hayana vifua. Yakawafuata watu wengine kuambia Yanga wanafanya hivi, sisi tufanyeni. Ndio maana hawaeleweki wanataka nini. Leo wanataka hichi, kesho wanataka hichi. Mkurugenzi anatembea hapa, mfumo wote upo kwenye simu yake. Na mkurugenzi uongezewe ulinzi sasa, maana wanaweza wakapita nayo hii.
Ndio maana tumeficha.
Ficha hela hizo. Umeelewa? Sisi tuna mfumo ambao uko mbali mno shehe. Yaani mfumo wetu Yanga Afrika Mashariki na Kati hakuna. Ndio maana Mazembe upo Ali peke Afrika. Peke yake Ali. Sisi tuna uwezo wa kumjua mwanachama wetu. Sasa hivi mkurugenzi hapa. Mwanachama labda yuko Mwanza.
Tuanze na huyu hapa.
Marekani.
Okay.
Wewe mwanachama?
Mimi mwanachama hai kabisa na
Mwanachama.
Ah.
sidaiwi.
Tunamsearch hapa.
Search hapo. Ndio mjue vitu tupo katika level za tofauti kabisa jamani.
Unaitwa nani?
Humu tu.
Unaweza ukasearch kwa majina, unaweza ukasearch kwa namba ya simu. Unachagua tu search kwa nini?
Sasa mtu mwingine mwenye roho mbaya, Yanga
Kwa majina.
Kwa majina, jina lako unaitwa nani?
wana sifa kweli, ni mfumo.
Ali Hasani Musa.
Unaitwa Ali?
Hasani Musa.
La mwisho Musa.
Ali Hassan Musa.
Musa.
Tunakuja hapa tunakusearch.
Anasachiwa. Hapo ndo kama humu tu. Huyo hapo.
Ali Musa. Wewe unatoka Mwandege?
Tawi la Buza.
Tawi la Buza. Ali wa Buza. Huyu hapa.
Wako wengi, huyo hapa. Buza
Huyu Ali
Buza International.
International.
Musa, Buza International. Namba yako ya simu 0679 89 96 89.
Ndio huyo huyo.
Alafu nini? Active.
Alafu yuko active wadaiwi hapa.
Huyo huyo. Nipo active.
Humu tu. Humu tu.
Dakota anasema
Nayo mtafute mwingine.
Hamisi Abedi Dakota.
Dakota.
Hamisi ya
Hamisi Abedi
Tunapiga kelele.
KH. Hamisi ya KH.
Kwa hiyo sisi mwanachama wetu tunamjua, awe kokote pale.
Alafu mwisho
Tunaweza kuzungumza naye.
DAC OTA. Tutakusearch hapa.
Tafuta mmoja mwenyekiti, tafuta mmoja mkurugenzi, tumpigie tumsalimie.
Hatuna uongo uongo. Namba yako ya simu,
Wabali.
Labda Iringa huko wapi, nimpigie nimsalimie.
namba ya simu 0
Kama tumeingia kwenye mfumo, ukuta kwenye
713
0713
mfumo.
Hongera sana mwananchi. Umejishindia tiketi ya
67
66
kesho.
66
Aje.
16.
16. Yaani tukikukosa kwa jina tunakutafuta kwa namba ya simu,
Tiketi yake mnayo mimi.
Okay.
utakuja.
Tanasa tu.
Bado namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Yeah, Yanga kama vipi?
Yanga kama
Oh, hali.
Namba uliyotumia kujisajili sio hii.
Hiyo hiyo.
Ngoja angalia kitambulisho.
Tafuta.
Sio hii, haiwezekani.
Angalia kadi hapo.
Kadi ndio hii.
Hiyo nani sasa?
Pigie.
So story eh?
Kadi.
Okay.
Unajua Yanga tuna sifa.
Tunataka tuwakague kwamba wamelipa.
Toa na kadi. Toa na kadi kwamba umeelewa mtu anatoa na kadi.
Mtafute hata wa Iringa.
Huu ndo Uyanga huu sasa.
Mkoani.
Yaani huu ndo Uyanga Afrika huu. Sio Uyanga Afrika wa maneno.
Humu
Huu ndo Uyanga huu.
Alafu lazima uwe nayo hiyo.
Mimi Dakota de la Vida, mashine
Kadi hapa.
Bana, huyu anaitwa Anatoli, anatoka tawi la Ilala.
hiyo hapo hiyo.
Nipo.
Yuko active.
Ipo active.
Adai.
Sasa
mwingine huyo hapa godi hapa.
Sidaiwi.
subiri kwanza. Tafuta mtu wa mkoani hapa.
Mambo ya hela
Sidaiwi.
Andika tawi lote la Iringa, afu nimpigie nimsalimie.
Shida unataka kuongea na mtu ambaye haumjui.
Yaani muamini maana tuko nao, tumpigie mtu hapa kutoka Mbola Nzega.
ili muone
Huyu yuko Tabora.
Huyu yuko hata Marekani unanasa hapa. Hata Marekani tuna wanachama.
Hata Marekani yupo. Ukiweka hapa inakuja. Unataka kuona Marekani?
Mm.
Kwanza tumpigie wa Tabora Nzega huyo.
Tuongee na mtu kwanza, tuongee na mtu mmoja hapa. Tafute. Tafuta mkoa wa mbali.
Active.
Kwa mbali.
Daiwi.
Tena anadaiwa.
Tu, yani unalala tu mradi umelala. Hujui viongozi wako wako wapi, wanazurura zurura tu. Hapa Yanga tunakupigia, wewe upo wapi?
Hii timu imeuzwa.
Niko Njombe. Nakutakia usiku mwema.
Mpigie huyo. Mpigie huyo, anatoka wapi?
Anatoka Dodoma makao makuu.
Dodoma.
Makao makuu ya nchi.
0714.
Usimalizie namba.
8
Kwa sababu za kiusalama 88
Sio kwa msumba.
5 5.
55 ya mwisho ustaje, ya mwisho ustaje. Haya.
Dodoma.
Vitu vya Yanga hivi kama Madrid yani.
Kwa majina
Inaita.
Imeita.
Anaitwa nani bwana? Au atajitambulisha mwenyewe.
Soma jina lake kabisa, sio kusema umempigia.
Anaitwa Elisha Gwando. Sawa. Elisha saa 4 hii naye ujue naye humu tu. Kashawahi kulala. Elisha kashalala huyu bwana mkurugenzi huyu.
Atafute mwingine muda huo.
Tafute mwingine wakati Elisha anapigia.
Apate mmoja.
Tafuta mwingine.
Elisha huyo.
Elisha anapoteza bahati.
Sio katibu yule.
Elisha anapoteza bahati.
Watu wa maana pale wengi.
Hatari.
Naweza kama mbunge.
Lete mwingine, lete mwingine. Elisha anapoteza bahati. Kalala. Hii saa 4 Elisha inawezekana naye.
Saa 4 dakika 10.
Mwingine yuko njiani anakuja da.
Ya mwisho ustaji mjomba.
Kweli kweli angepokea rafiki yangu Dodoma kama yuko njiani.
Wako safarini wanakuja
kwa mzuri sana.
Huyu nimemsave huyu. Huyu nimemsave staki. Lete message msave.
Huyo unamfahamu.
Mlemsave sasa nikaongea naye tu nini?
Akaitika hali.
Nataka mtu ambaye saa hizi amekaa ana mawazo afu uongozi wake unamkumbuka. Bana, habari yako, umekula, namba yako sinapokea hela hii, unamtumia hela kidogo. Ndio Yanga hiyo.
Anapigia viongozi. Ni viongozi wanampigia.
Wampigia.
Umeshusha chandarua.
Maana ukiwa Yanga pobao kupitia ni ngumu sana. Kwa sababu Yanga inakujali muda wote.
Humu tu.
Kuna mashabiki sasa hivi wanakoroma.
Mwanza kule wapi huko hamna watu huko. Bariadi huko, andika mkoa wote huko.
Au Arusha.
Arusha
Arusha mnaweza mkalani sasa hapo. Kakutana na ile kikuu.
Hii ni Yanga Mwanza mjini.
Mwanza watu wa maana kabisa.
Namba iko wapi hapa?
Mwanza mjini.
Leta namba, leta namba.
Hapa.
Leta namba.
Watu wa maana kabisa Mwanza.
Simu ni kompyuta tupu ile.
Sema mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Au nimrudie Elisha.
Hebu rudia kwanza.
Tumpigie tena Elisha.
Wakati atafuta jina jingine.
Yaani sio kama tunafanya
mambo ya
kwa kubahatisha.
Kama sisi tuna sifa, ndio mfumo wetu huu wanachama ulivyo. Ndio level ambayo Yanga tumefika. Yaani ndio kitu tunachojivunia nacho kama wana Yanga. Yaani tuna mfumo ambao mkurugenzi wa matawi hapa Benjamin Mkapa anaweza kumtafuta mwanachama wake mkoa wote ule, aka namba yake na akapigiwa na akazungumza na viongozi. Maana yake mfumo umetoa karibu. Yako mambo tunayafanya kwenye mfumo wetu wenyewe hamwezi kuelewa. Kuna wanachama hapa anapata shida anaandika tu pale ujumbe, jamani nimefiwa, kwenye mfumo, na Yanga ina respond pale. Pole, inatuma rambi rambi zake. Vitu vya mbali hivi shehe. Kwa hivi vinavyofanya vinatokea hapa ni matokeo ya kuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji. Kwa hii ndio inakwenda kuzalisha matunda ya kujenga timu bora. Watu wote hawa wanaopigiwa hawa, watu wote hawa ni watu ambao wamejiunga, wamelipa ada zao na wanataka timu yao iende mbele. Kwa watu hawa wana faida kubwa kwa club. Sio Yanga maneno, ni Yanga kweli wa moyo ambao wanataka timu yao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kujisajili kuwa wanachama. Kesho zoezi litafanyika pia kujisajili hapa, tujisajili, tuende tuipeleke klabu yetu kwenye level. Sisi hatuwazi tena.
Ni Mushi. Huyu Irene Mushi.
Hapo ndo kwenyewe. Tulia, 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 tulia. Hapo ndo kwenyewe. Mkurugenzi umegusa kwenyewe.
PSSF Yanga
0 0 2 5. Ya hii ni ustaji wote tutasoma mwenyewe. Hawa nao Mpenja TV na hawa wengine wanaweza wakashangaa.
Bahati kweli ya kutokea kwenye data.
Kiandiki bana namba. Ibaje namba huko nyuma.
Ameandika namba? Lakini sio mbaya, wananchi mnasalimiana. Wananchi inaita Irene.
Irene
Irene Moshi.
Irene Moshi. Humu tu Irene, humu tu. Mkurugenzi, wanachama wako wanawahi sana kulala.
Dodoma hiyo.
Au wako njiani wanakuja hawa kwenye mechi.
Huyo
Habari yako?
Salama.
Kwanza utuie radhi wa kupigia simu usiku. Bila shaka naongea na Irene Mushi.
Ndio, ndio.
Mwanachama wa Yanga. Tawi la Dodoma la PSSF Yanga.
Ndio.
Hapa unazungumza na msemaji wako Ali Kamwe.
Humu tu.
Humu tu.
Anacheka.
Humu tu. Kama kiongozi wako nimekupigia simu nikutakia usiku mwema. Kwa sababu umelipa ada yako wanachama. Kama kuna pobawa na kuinda ashindwe. Wewe tayari Yanga inakulinda.
Sana nimetoka kuwaombea hapa sasa hivi.
Umetoka kutuombea. Amina, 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 amina. Basi upumzike salama.
Jamani, kila la heri kesho natamani ningekuwepo ila mambo yamebana.
Tutakuwakilisha, usijali. Wewe tayari umeshalipa ada yako na viongozi tumekuthibitisha. Wewe kweli ni mwanachama kweli.
Amina, asanteni sana.
Kwenye taarifa huku kuandika kama umeolewa, huku umeolewa?
Sijaolewa hapa, mwenyewe nimelala mwenyewe kama
Humu tu. Usiku mwema. Atakupigia mwenyekiti kwa maelezo zaidi. Mambo ya Yanga.
Irene.
Yaani kibasiala masiala kumbe mfumo unaweza kanigia mke. Bwana nashukuru sana. Tujiandaeni kwa party kesho.
Nataka tumalize na hili hali sababu limezungumzwa leo mchana wa leo. Alikuwepo Motsepe pale Zanzibari. Alikuwepo akazungumza mengi, lakini akagusia kuhusiana na Goli lenu, akasema lile kweli lilikuwa ni goli la Aziz Ki.
Goli letu.
Nyinyi mna nini cha kuzungumza?
Yaani kiukweli ile jambo unajua tulishi kama kidonda kilishaanza kupona pona hivi. Lakini lilivyozungumzwa leo limetuonyesha tena kidonda chetu.
Okay.
Sisi Yanga sio wanafiki. Kweli tuliumia haki yetu tulivyoikosa. Lakini kwa sababu aliyezungumza, kwa sababu wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii, nyie kazi yenu ni kushindana na Yanga.
Okay.
Ndio kazi yao kubwa, yani namba moja ni kushindana na Yanga kwamba lile sio goli. Sasa leo amezungumza mwenye mpira wake, yani rais wa CAF kwamba lile la Yanga lilikuwa goli. Kwa tumwambie Motsepe, sisi hayo yameshapita, lakini ilituuma. Tunajua kwa kauli yake yako mengi mazuri yanaweza kutokea kwa ajili ya kusaidia. Tumejipanga zaidi, tunafika hatua ya juu zaidi.
Kila la heri ali kwenye shughuli ya kesho.